Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Watukufu waumini, bado tuko katika kuangazia adabu za kulala na adhkar ambazo tutakana tusome pindi tunapolala. Katika darsa ya mwisho tuliweza kuangazia madhara na maafa ya mtu kukesha. Tukaeleza ya kwamba unapokesha unakuwa ni mwenye kukhalifu sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na tumekatazwa kukesha usiku nzima kwa ajili ya ibada isipokuwa 10 za mwisho wa Ramadhani tunapotafuta Lailatul Qadr. Basi Rasul sallallahu alaihi wasallam na masahaba na familia zake walikuwa hawalali 10 ya mwisho ya Ramadhani wakitafuta Lailatul Qadr. Ama siku zilizosalia kando na hizo siku 10 za mwisho za Ramadhani, tumekuwa ni wenye kukatazwa tusiwe ni wenye kukesha usiku nzima hata kama ni kwa ibada. Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwakataza masahaba akawaambia msiwe ni wenye kukesha usiku nzima kwa lengo la ibada. Na tuliangazia kisa ya wale vijana watatu na tulimalizia kisa hiyo tukafafanua zaidi. Ama leo tutaangazia mambo ambayo watakana kuyafanya kabla hujalala, kabla hujasoma adhkar, kabla hujakuwa ni mwenye kuingia kitandani. Kuna baadhi ya mambo lazima uzingatie. Jambo la kwanza, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa hapendi mtu kuwa ni mwenye kupiga gumzo ama kuzungumza baada salat al-isha, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Barza radhiyallahu anhu, kana nabiyu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yakrahu an-nawma qabla al-isha wal hadithu ba'daha. Kana yakrahu an-nawma qabla al-isha wal hadithu ba'daha. Alikuwa Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akichukia kulala na mtu kulala kabla salat al-isha. Alikuwa hapendi mtu kulala kabla salat al-isha na ilikuwa ikimchukiza. Kwa hivyo mtu kulala kabla salat al-isha ni jambo ambalo lilikuwa halimpendezi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na pia wakana yakrahu alhadithu ba'daha, na alikuwa akichukia kuzungumza na mtu baada salat al-isha. Alikuwa akichukia kuzungumza na mtu baada salat al-isha. Kama una mazungumzo kabla salat al-isha, wewe funga hisabu, na hivi kama una simu na kazi maliza. Ukiswali isha hauna mazungumzo na mtu. Hivi ndio ilivyokuwa mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo katika adabu ya kwanza ni kwamba jaribu umalize majukumu yako kabla isha, na jioni jua linapozama maliza, kama ni simu, kama ni kazi. Ikifika isha wewe hauna kazi na mtu, wewe ni kwenda kulala moja kwa moja. Na huu ndio mwongozo wa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na pia ikiwa mtu amechoka namna gani, alikuwa Rasul sallallahu alayhi wasallam hapendi mmoja alale kabla salati al-isha. Na mwajua ya kwamba masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa ni wakulima, hasatan al-ansar walikuwa ni wakulima. Na wajua mtu anapofanya kazi ya kulima huwa mtu huchoka sana kimwili, mtu huchoka sana kimwili. Na wengine ni wachungaji. Kama mtu amekuwa akifuata wanyama, akiwa ni mwenye kuchunga wanyama, kondoo, mbuzi, ngamia, fatiliza, by the time inapofika jioni mtu amechoka. Sasa masahaba ili salata al-isha isiwapite, walikuwa wakiswali maghrib wakikaa msikitini wakisubiri salata al-isha. Na katika hali ya kusubiri mpaka mmoja wao yosinzia usiku, kwa sababu ya uchovu, mpaka wengine mpaka usingizi unawabeba. Hasa madamu alikuwa amekaa vile vile na usingizi, sisi tunasema Mombasa yuadona dona. Sasa ukimwona mtu hali kama hiyo, basi Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaacha masahaba akiwaambia msilale kabla salati al-isha. Hali kama hiyo na masahaba wamechoka, Rasul akiingia walikuwa wakienuka wakiswali moja kwa moja, hata kama walikuwa wamesinzia, ili hali wamekaa ndani ya msikiti. Na hivyo ndio ilivyokuwa, walikuwa hawalali kabla salati al-isha, hata kama mtu amechoka namna gani, walikuwa wakijizuia ili akiswali isha tu mtu yalala moja kwa moja. Katika adabu ambayo lazima tuzingatie unapokuwa ni mwenye kuingia kitandani, kabla hujaanza kusoma adhkar, kabla hujakaa juu ya kitanda, kuna sunna ambayo watu wamekuwa ni wenye kusahau. Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipitisha mkono na alikuwa akipitisha nguo, alikuwa akipitisha nguo. Na hii ni sunna watu wamesahau. Yani kama hii ndio nguo yako, Rasul sallallahu alaihi wasallam kama ambaye yakukuta kitanda, bismillah, bismillah, bismillah. Kwa nini Rasul alikuwa akifanya hivi? Kama ilivyokuja katika hadith iliyokuja katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu asema Rasul sallallahu alaihi wasallam atoa mwongozo, idha awa ahadukum ila firashi falyakhudh dakhilatu izari falyanqudh biha firasha walyusammi llah fa innahu la ya'lamu ma khallafahu ba'dahu ala firashi. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, mmoja wenu anapokuwa ni mwenye kwenda kitandani yataka kulala, basi achukue sehemu ya ndani ya nguo yake, kana kwamba yuwakukuta kitanda. Ni kama vile wataka kulala mahali kitanda labda kuna mchanga, ni kama yuwakukuta. Lakini katika hali ya kukuta, ukiwa ni mwenye kuikukuta kitanda, tusammi llah wa yusammi llah, wasema bismillah bismillah bismillah. Hii ni katika sunna, watu wamesahau. Kwa nini tufanya hivi? Kwa nini tumeamrishwa kufanya hivi? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, idha awa ahadukum ila firashi, mmoja wenu anapokuwa ni mwenye kuenda kitandani kulala, basi falyakhudh dakhilatu izari, achukue nguo yake ya juu, falyanqudh au falyanfudh biha firash, awe ni mwenye kukukuta kitanda, kisha waliyusammi llah, na awe ni mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu akipitisha akisema bismillah bismillah bismillah. Kwa nini? Fa innahu la ya'lamu ma khallafahu ba'dahu ala firashi, hajui ni nini limekuja likakaa kitandani ili hali ametoka, labda ni jini, ni shetani, wewe hujui. Sasa unapomtaja Mwenyezi Mungu na unapoingia kitandani, bismillah bismillah bismillah, kwa jina ya Allah, kama kuna sihir, kuna uchawi, kuna jini, kuna balaa, Allah anajalia kwa kumtaja Allah balaa hiyo haifai nini? Haikupati. Balaa hiyo haifai nini? Haikupati. Mmoja wenu hajui ili hali ikiwa kabla hajafika kitandani hajui ni lipi limekuja kukaa katika kitandani mwake. Katika adabu ambayo tumepewa mwelekeo tuwe ni wenye kufanya kabla hatujalala ni kuzima moto, ni kuzima moto. Ikiwa mtu amekuwa ni mwenye kuwasha moto, kama yuwapikia kuni azime, kama ni gas azime. Kuna baadhi ya watu wanaacha mathalan, kuna baadhi ya vyakula inachukua muda kuiva. Mathalan, kuna wengine huchemsha maharagwe, kuna wengine huchemsha nyama, wataka ilainike, wanaweka kwa moto muda mrefu. Hasa usiwe ni mwenye kuweka moto na ukaacha ile na ukaingia kitandani. Ar-Rasul ametukataza. Asema sallallahu alayhi wasallam, pia kama ilivyokuja katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala la tatruku an-nara fi buyutikum hina tanamun, la tatruku an-nara fi buyutikum hina tanamun, na musiache moto umewaka ili hali mmelala, musiache moto umewaka ili hali umelala. Na moto huu inaweza kuwa ni ndogo na inaweza kuwa ni kubwa, kivovote zima moto. Kama ni makaa, kama ni gesi, wewe usiache moto. Kama ni moto mdogo kama vile kandili, mshumaa, umeacha mshumaa, zima. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema la tatruku an-nara fi buyutikum hina tanamun, na musiache moto yoyote ili hali mmelala. Kuna wengine wapenda kulala ili hali wameasha udi, wameasha udi. Sasa ile moto wa udi, wewe ukiwa unataka kulala, hakikisha ile moto wa udi umeizima. Kama ni kaa la moto, chukua maji uiweke, uizime. Ni mwongozo kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, kwa nini atuambia hivi? Ar-Rasul alitoa mwongozo huu baada ya nyumba kuchomeka katika mji wa Madina, kama ilivyokuja pia katika hadithi Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu asema ihtaraqa baytun ala ahli bil madinati min al-layl. Kuna baadhi ya masahaba katika mji wa Madina, kuna moto uliwaka ndani ya nyumba, na masahaba au wenyeji wa hiyo nyumba moto ukawawakia wakiwa ndani na wakafa wakiwa ndani. Na mtu hufa kwa moto unapowaka kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kwa sababu ya moshi, na mnajua hiyo moshi huleta carbon monoxide, sio? Moto unapowaka kama hakuna upepo mzuri, badala ya kuwa carbon dioxide inakuwa ni carbon monoxide, na hii carbon monoxide inapokutana na red blood cells haibebi oxygen. Kwa hivyo hiyo moshi, mtu wote moshi ikiwa kuna mahali kuna moshi na moto kunawaka, na si mahali open, ni mahali pamefungika, huyo mtu atakufa kwa sababu ya hiyo moshi. Na kwa wale waliosoma biology wanajua mambo ya carbon monoxide inapokutana na red blood cells na oxygen haibebi, inakuwa ni shida. Sasa ayuha alikhwa, sababu ya pili ya watu kufa moto unapowaka ni kwamba moto yenyewe inawachoma. So hali ya kwanza ni moshi, moshi yenyewe ni hatari. Hali ya pili ni moto wenyewe. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina asema Abi Musa al-Ash'ari, ihtaraqa baytun ala ahli bil madinati min al-layl, kuna nyumba moja ilichomeka katika mji wa Madina wakati muda wa usiku. Falamma huditha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bishanihim, Pindi habari alipoelezewa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya hali ya hawa watu ambao katika mji wa Madina waliokufa ndani ya nyumba na moto ulikawa kwa sababu ya moto uliowaka, Rasul akatoa mwongozo akasema, inna hadhihi an-nar inma hiya aduwwun lakum fa idha nimtum fatfi'uha ankum. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, inna hadhihi an-nar, kwa hakika huu moto mnaoona, inma hiya aduwwun lakum, kwa hakika huu moto ni adui yenu. Fa idha nimtum, pindi mmoja wenu anapolala, faatfiuha ankum, muhakikishe mmeizima moto, musiwahi kulala ili hali moto umewaka. Kwa hivyo mmoja wenu anapolala ahakikishe moto umefanya nini? Umezimwa. Iwe ni kubwa kiasi gani, kama ni makaa au ni chakula wapika, ni maharagwe wachemsha, au iwe ni ndogo kiasi gani, kama ni kandili, kama ni kandili. Na katika sababu ya moto kuenea ndani ya nyumba ni kwa sababu ya panya. Panya Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ameita fuwaisiqa, fuwaisiqa. Panya ni adui, kwa sababu panya akiona mahali kuna moto, ili moto kuenea afifia. Ndio maana Rasul sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tusiruhusu panya kukaa ndani ya nyumba, tuwaue. Asema mkiwaona panya muwaue ndani ya nyumba, ni maadui, kwa sababu wanachangia katika kueneza moto kuwaka ndani ya nyumba. Sasa ni wangapi nyumba zimechomeka sababu ni panya? Katika visa vya kustajabisha kuhusiana na panya, na mjua mama ambaye aliyekosa ufunguo wake wa nyumba, ambaye alikosa mkufu wake wa dhahabu, akiangalia yule panya alikuwa akiiba akiweka chini ya pale shimo anapoingia. So siku alipokufa, walipovunja vunja wakaona kila kitu. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam akatueleza moto ni adui, na panya hupenda kutumia moto. Na mwajua panya anapokuuma wewe mwenyewe hufanya nini? Hupuliza na kufifia. Kadhalika moto, panya anakuwa ni mwenye kupuliza na moto unaenea. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, inna hadhihi an-nar inma hiya aduwwun lakum, kwa hakika hii moto ni adui yenu. Fa idha nimtum fatfiuha ankum, muhakikishe kwamba umeizima. Katika adabu ambayo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mmoja wetu kabla hajalala, nitamalizia kwa hiyo kwa sababu ya wakati, afwan, ni kwamba mmoja wetu anapolala asiache vyombo ama vyakula viwe wazi bila kufinika. Lazima ufinike, kama ni maji, kama ni chakula, hata kama ni kuweka kijiti ama mswaki juu yake. Ndo mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni adabu. Pitia store, angalia chakula imefinikwa, weka nidhamu ndani ya nyumba. Mwambie mke wako finika chakula, mwambie mke wako, mwambie mke, mwambie mfanyikazi finikeni chakula. Wewe mwenyewe hakikisha chakula imefinikwa. Kwa sababu gani? Sikizeni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema sallallahu alaihi wasallam, ghattu al-ina wa auku siqa. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, finikeni vyombo vyenu vya chakula, finikeni. Wa auku siqa, na pia finikeni vinywaji, any liquid finikeni. Kwa nini? Fa inna fi sanati layla, fa inna fi sanati laylatan yanzilu fiha wabaan la yamurru biina'in laysa alayhi ghita'un au siqa'in laysa alayhi wika'un illa nazala fihi min dhalika alwaba. Maneno mazito. Ar-Rasul atueleza mambo ya ilmu al-ghaib, mambo ambayo tusiona kwa macho yetu. Ar-Rasul atoa mwongozo sallallahu alaihi wasallam asema, finikeni vyombo vyenu, vyakula mufinike, vinywaji au any liquid finika, ni mafuta, ni chakula, ni kinywaji, ni juice, finika, iwe ni liquid iwe ni solid, yote mufinike. Kwa nini? Asema fa inna fi sana, kwa hakika katika mwaka leila kuna usiku moja. Kama vile katika mwaka kuna Lailatul Qadr, basi kuna usiku Mwenyezi Mungu amepanga kushukisha maradhi. Fa inna fi sanati laila yanzilu fiha alwaba, katika mwaka mzima kuna usiku moja Mwenyezi Mungu hushukisha maradhi. La yamurru biina'in laysa alayhi ghita, na hiyo maradhi ikishukishwa haitakuwa ni yenye kupata chombo ambacho hakijafinikwa, au siqa'un laysa alayhi wika, au kinywaji chombo kilichokuwa na maji kama ni jegi haijafinikwa, illa nazala fihi min dhalika alwaba, illa hiyo maradhi itaingia ndani ya hiyo chakula, itaingia ndani ya hiyo kinywaji. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam atueleza kwamba maradhi hushuka, kuna aina kwa mwaka, kuna usiku moja Mwenyezi Mungu hushukisha maradhi, na maradhi hii itaingia ndani ya chombo ambacho haijafinikwa na katika kinywaji ambaye haijafinikwa. Rasul katika hadithi nyingine asema, wewe mathalan wapenda kunywa maji kabla hujalala, una kikombe pale, ifinike hiyo kikombe, tafuta kifiniko uweke juu. Ikiwa hauna kifiniko, Rasul sallallahu alaihi wasallam atoa mwongozo asema ufinike hata kama kuweka mswaki, hata kama ni kuweka mswaki.
Tuseme hii ni glass, waweka mswaki kwa juu, wafinika. Ar-Rasul asema mwongozo, ikiwa itakuwa hujafinika na usiku huo maradhi imeshuka, na ndio usiku Allah amechagua. Kwa kila mwaka kuna usiku moja Mwenyezi Mungu hushukisha maradhi. Hiyo maradhi itaingia katika kikombe ambacho haijafinikwa na katika chombo ambacho haijafinikwa. Sasa wewe watarajia nini? Watarajia afya? Watarajia. Sasa hii ndio mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndipo ulama wakasema katika adabu mtu atakana awe nayo kabla hajalala, afinike kikombe na chombo na afinike kinywaji. Hizi ni baadhi za adabu lazima tuwe nazo kabla hatujaingia kitandani, kabla hatujaanza kusoma adhkar an-naum. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.